In the second story of chapter 7, the miracle happened only when people from the society, these were lepers.
Katika hadithi ile ya muujiza ulitokea watu kutoka katika jamii ile, Hao walikuwa ni wakoma.
God does not care how you live if you believe in Him.
Mungu hajali unaishije kama unamwamini yeye.
I'm not condoning you to live in sin, but I'm telling you, God does not do anything in your life because of your holiness.
Sikwambii uishi kwenye dhambi, ila nakwambia tu Mungu hafanyi chochote katika maisha yako kwa sababu ya utakatifu wako.
Otherwise, the holy ones only could be giving stories.
Vinginevyo wale watakatifu pekee ndio kwa wanatoa simulizi hizi.
Even Peter the apostle said, "This man is alive before you.
Hata Petro mtume alisema huyu mtu yuko hai mbele yenu, anatembea.
He is walking." Before he was alive, he was lame.
Kabla alikuwa kilema, alikuwa kilema, ila anatembea sasa, sio kwa utakatifu wetu sisi,
He was crippled. But he walks not by our holiness. It is by faith In the name.
bali ni kwa imani.
Nikisema hivyo simaanishi wewe uanze kucompromise maisha yako mbele za Mungu.
I don't mean you
Endelea kuchuchumilia utakatifu, lakini ninachosema, ile fikra ya kudhani wewe sio mtakatifu kwa sababu ya vitu unavyovijua mwenyewe isikunyime ujasiri wa kusimama na kutamka, kwa maana yafanyikayo yanafanyika kwa sababu ya Yesu.
keep on pushing on holiness. What I'm saying, that you think you're not holy because of what you know yourself, not to stop yourself to stand and declare, Because what is done.